Ambayo inayotuzunguka wilayani Newala. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Wito wangu mimi, tuwe na wananchi wote tuwe na utamaduni wa kufuata taratibu zinazotolewa na serikali, kwa sababu hakuna nchi isiyokuwa na serikali, na nchi inapokuwa inatengeneza sheria, maana yake wameshakaa watu wakazitafakari, wakazipambanua vizuri na kuona faida yake na hasara yake. Maana yake ni vizuri sana kufuata taratibu bila kuvutana vutana. Hicho inakuwa ni kitu kizuri sana, kwa sababu hata nyumbani kwako kufanya kitu bila kelele inakuwa inapendeza, lakini utakapokuja mtu alazimishe ufanye kitu, maana yake utafanya bila kuwa tayari. Hicho kitu inakuwa sio kizuri sana.
Sasa mimi niwashukuru sana kwa kuweza kufika, lakini pia na kuweza kuzungumza na wananewala kwa uchache ambao tumeweza kuyazungumza hapa, mambo matatu muhimu. Tumehimizwa ndugu zangu wanakusini kuweza kufunika visima na hata mashimo ya vyoo ama choo, lakini pia kuna upande wa vyama vya msingi sawa, kuweza kuwa na vifaa vile vya kuzimia moto, pasipo kusahau pia kwa wafanya biashara ambao mupo katika maeneo ya biashara, basi jitahidi sana katika eneo lako basi uweze kuwa na kifaa cha kuzimia moto. Kama kuna cha ziada, mimi niwashukuru kwa kuweza kutenga muda wenu ndugu zangu. Naamini kabisa tutakutana tena kwa awamu nyingine. Au kuna cha ziada umekisahau kidogo kama Ndajuma?
Asante sana. Cha ziada kwamba Mungu akipenda, kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili sisi hatutachoka, tutaanza kutembelea kila kijiji kuhakikisha kila mtu amefunika kisima, isipokuwa mtu tu asije akalalamika kwamba mimi naonewa kwa sababu kisima ni changu.
Msako unaanza. Okay.
Hapana, fuata taratibu ili sisi tukifika basi tukute mambo ni shwari.
Basi hilo ni jambo la kheri sana, na katika safari hiyo basi msichoke kunifuata nami mradi nishuhudie huo msako jinsi unavyoenda na wananchi, kwa sababu tushazungumza hapa. Naamini kama tuliweza kufanya masuala mengine muhimu katika sherehe sherehe zile, basi na haya ambayo ya kufunika visima, kufunika mashimo yetu ya vyoo ni moja kati ya maeneo ambayo ya msingi sana. Kwani ile kampeni ya nyumba kwa nyumba ile ya kuwa na fire extinguisher hii serikali ya kuiweka hii?
Hii kwa mujibu wa sheria ya Tanzania bado hawajaiweka hiyo.
Lakini ni nzuri kamanda, unasemaje?
Hii ni nzuri sana kwa nchi za wenzetu wamefanikiwa, lakini kwa nchi yetu wamebezi kwenye nyumba za kulala wageni, kwamba kila nyumba yote ya kulala wageni lazima kuwa na vifaa, lakini pia lazima kuwa na cheti cha usalama wa moto na kuhakikisha wale wafanyakazi wote wamepata elimu ya kutosha ya kupambana na moto.
Bado. Okay. Vifaa lazima viwepo. Basi muone namna ya kuifikisha makao makuu.
Basi tunashukuru sana.
Ije ile ile ya nyumba kwa nyumba ile. Yaani hata nyumbani kwangu pia niwe na kifaa, kwa sababu pia moto utatokea.
Ni kweli
Tulishuhudia moja hapa karibu na hospitali, nyumba ya mtu binafsi ile.
kabisa, nakumbuka.
Flame zake ziliungua zile. Ina maana kama naye pia angekuwa na kifaa cha kuzimia moto, ingekuwa burudani kabisa.
Na wengi sana ambao wamewahi kutumia vizimia moto waliokutana na changamoto, wala huwezi kumfuata kumshauri, maanake mwenyewe anajua umuhimu wa hivi vitu.
Anajua yani kabisa.
Kuna shoti ilitokea pale stendi kwa Mama Mtipa, walitumia mtungi wa kuzimia moto.
Na jambo likaisha.
Kuna shoti ilitokea Likuna kule, walitumia mtungi wa kuzimia moto. Kwa hiyo hii mitungi ina faida sana.
Okay.
Mtu anaweza akachukulia tu masiara kwamba mimi haijawahi kutokea moto, na sisi hatupendi moto utokee, kwa sababu ukitokea unaweza ukaleta madhara makubwa na ikawa ni hasara kubwa sana kwa serikali, aidha kupoteza mali au kupoteza uhai wa mtu.
Kabisa.
Sisi kwetu mtu mmoja ana umuhimu mkubwa sana kuliko mtu anavyodhania yeye.
Mashuleni vipi?
Mashuleni mpaka sasa hivi tumekagua shule zote na shule nyingi zimejitahidi kuweka vifaa pamoja na kulipia vyeti vya usalama wa moto.
Zipo safi. Vituo hivi vya tiba tiba hizi vipi?
Tumetembelea japokuwa bado hatujamaliza, lakini ndio tunaendelea kutembelea na kufanya ukaguzi.
Da, masuala yanakuja tu. Yaani masuala yanakuja tu. Haya, waamini washukuru sana ndugu zangu, Mungu awabariki sana.
Asante sana.